Yes, moja kwa moja sasa tugeukie katika mjadala wa siku ya leo, ambapo mjadala wa leo unasema mechi moja imetosha kutabiri ubingwa. Ni swali hilo kwako wewe unaonaje? Ni kwamba inatosha au tuendelee kusubiria tuangalie mechi nyingine ambazo zinakuja huko mbeleni? Tukiangalia klabu ya Simba imeanza kwa ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Na Yanga nayo imeanza kwa ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Namungo, na timu zote zimepata pointi 3. Lakini swali kubwa ni hili. Swali kubwa la kujiuliza, kama leo tungeambiwa tuchague bingwa wa Tanzania leo, yani baada ya hizi mechi zilizochezwa hapa, tungechagua Simba au Yanga? Na je, tungechagua kwa kuangalia vigezo gani? Au ni hii mechi moja ambayo imechezwa na kila timu? Mjadala unaanzia hapo, na kuna mashabiki ambao wanasema ni mapema sana, mechi moja haiwezi kutabiri ubingwa, na wengine wanasema kwamba mwanzo unaonesha timu gani imejipanga vizuri. Kuna wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo tukianza na hoja ya kwanza, Yanga inaonekana kuwa na nguvu zaidi. Wewe unaona kwamba Yanga inaonekana kuwa na nguvu zaidi katika msimu huu hapa. Tukiangalia Yanga imeanza kwa mabao 3. Hivyo mtu anaweza kusema imeonyesha uwezo mkubwa zaidi wa kushambulia. Lakini hapa tunapaswa kuona zaidi. Je, kufunga mabao 3 kuna maanisha Yanga imecheza vizuri kuliko Simba? Hii sio lazima iwe hivyo, kwa sababu kuna tofauti ya matokeo mazuri na performance nzuri. Unaweza ukawa na matokeo mazuri lakini performance yako ikawa sio nzuri. Yale matokeo yakawa ni kama bahati, lakini kwenye performance isiwe nzuri. Na uka perform vizuri lakini ukiperform vizuri lakini na matokeo yakawa sio mazuri, sio kama ulivyotarajia. Kwa hiyo timu inaweza kushinda bao 3-0 lakini ikawa haijacheza vizuri sana. Tunarudi pale kwenye performance. Na timu nyingine inaweza kushinda bao 1-0 lakini ikaonesha mpira mzuri uwanjani, football bora kabisa. Kwa hiyo tusiishie kwenye Yanga kufunga bao 3 na Simba kufunga bao 2 basi tukafunga mjadala kwamba timu hii inaonekana bora na hii bado. Ni timu gani ambayo, yani nikikuuliza wewe kama shabiki, ni timu gani ambayo inaonesha mfumo unaweza kudumu kwa miezi 9 ya ligi? Ni timu ipi kati ya timu ambazo umeziangalia ambazo zimeshacheza katika msimu huu hapa NBC Premier League zinazoendelea? Ni timu gani ya ambayo imeonyesha mfumo unaoweza kudumu kwa miezi 9 ya ligi? Tukigeukia hoja ya pili kwa upande wa Simba, ushindi wa bao 2-0 unatosha. Kwa upande wa Simba, jana wamecheza na Kagera Sugar ambapo Simba imeibuka na bao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, na hapo walikuwa ugenini. Hii inamaanisha wamepata pointi 3 wakiwa na mabao 2, wana clean sheet na ni mwanzo mzuri. Bravo Simba. Kwa shabiki wa Simba anaweza kuuliza hivi, kwa nini tunahangaika na namna ulivyoshinda wakati muhimu ni pointi 3? Kwa nini tuhangaike na namna tulivyoshinda? Kikubwa ni pointi 3. Namna ya kushinda hiyo hatujali. Ni baadhi ya mashabiki wanauliza hivyo. Hii ni hoja nzuri kwa sababu ligi ni marathon na si lazima ucheze vizuri kila wakati. Unahitaji kukusanya pointi vile vile. Unahitaji kukusanya pointi. Na sasa niwaulize, kama Simba ilicheza vizuri, kwa nini tuseme ilitawala mchezo? Na kama Simba haikutawala mchezo, kuna vitu gani kocha anatakiwa kurekebisha kulingana na mechi ambayo umeitazama jana? Hapa sasa swali linaweza kuendelea kuwa Simba ina nini? Simba ina kitu gani cha kuvutia zaidi na kitu gani cha ziada ambacho kilifanya ikaibuka na ushindi siku ya jana? Ina ulinzi uko imara? Au kila kiungo kina control mchezo, au pengine winga wana create chances, wanatengeneza chance kwa ajili ya kuwasaidia wale wanaomaliza mpira. Pengine striker anapata service nzuri, au timu inaweza kushinda dhidi ya wapinzani wanaojilinda kwa low block. Au tuseme basi Simba ikiona mpinzani atafunga bao la kwanza, Simba haiwezi kurudi. Simba wanacheza na timu B, alafu timu B ikawahi kupata bao la mapema.
Ni kweli Simba hawana uwezo wa kurudisha? Ni mpaka wao waanze kufunga bao la kwanza ndio ushindi unapatikana? Hii imekaaje wana Simba? Tukigeukia Kagera, tukigeukia klabu ya Kagera Sugar, sio mtihani wa ubingwa. Hii nayo ni hoja nzuri kwa sababu mtu anaweza kusema kwamba Simba imeshinda Kagera Sugar bao 2-0, kwa hiyo tayari inaweza kuchukua ubingwa. Au mwingine akasema subiri kwanza wakutane na Yanga, wakutane na Azam, wakutane na Singida, wakutane na timu nyingine zenye ushindani. Hapo ndipo tutakapojua. Unajua kuna timu nyingine ambazo ni za hapa hapa, zile timu ambazo ziko hazina majina makubwa sana lakini zina wachezaji wazuri, yani mkiingia uwanjani zinawachangamsha. Kwa hiyo kuna mashabiki wengine wanasema subiri kwanza, tusiseme kwamba Simba bingwa au Yanga bingwa, subiri kwanza tuangalie wakicheza na hizo timu nyingine hali inakuwaje. Swali linakuja sasa, je, kiwango cha mpinzani kinaathiri namna tunavyopima performance ya Simba? Kiwango cha mpinzani kinaathiri? Jibu ni ndio, kwamba kiwango cha mpinzani kinaathiri namna tunavyopima performance ya klabu, kwa sababu huwezi kupima uwezo wa timu kubwa kwa mechi moja dhidi ya mpinzani mmoja. Lazima wakutane na wapinzani wengine. Kwa hiyo timu ikicheza na mpinzani mmoja ukaanza kuihukumu, ukaipa majibu, hapo tunakuwa tunaikosea, tunakuwa hatuitendei haki. Tunakuwa hatuitendei haki kabisa. Haya sasa, tukiangazia hapa kabla hatujaendelea bwana, ili sakata la Selemani Mwalimu linaonekana kwamba limekaa kisaikolojia zaidi, kwa sababu tunaona Selemani Mwalimu tangu achukuliwe na klabu ya Young Africans ni kama mechi mbili zimechezwa, lakini yeye hajaingia uwanjani kucheza. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wenyewe wanasema hili swala limekaa kisaikolojia zaidi, ni kama wanayanga bwana wanacheza na saikolojia ya wanasimba. Kwa hiyo Selemani Mwalimu alitambulishwa na Simba kama mchezaji wa msimu wa mwaka 2026 2027, lakini siku chache baadaye Yanga ikatangaza kumpata kwa mkopo kutoka Wydad Casablanca. Sasa tujiulize mimi na wewe, je, Yanga kumchukua Mwalimu kutoka kwenye mikono ya Simba ni ushindi wa kisoka au ni ushindi wa kisaikolojia? Eti ni ushindi wa kisoka au ni wa kisaikolojia? Kwa sababu Simba wenyewe walitaka wamchukue kwa mkopo na Yanga wamemchukua kwa mkopo vile vile, lakini tunaona hizi timu mbili zilizopita hajacheza. Walisema atacheza timu zinazokuja. Kwa sababu kuna mambo mawili hapa. Tukiangalia katika upande wa kisoka, je, Mwalimu atafunga mabao mangapi Yanga kwa msimu huu hapa? Na kama atafunga mabao 15 hadi 20, tutasema Yanga ilifanya usajili sahihi na ilichukua mtu sahihi. Lakini kama hatapata nafasi au performance yake ikawa ndogo au ikawa chini, mjadala utabadilika bwana. Sisi hatukumtaka. Tukirudia katika upande wa kisaikolojia, kwamba Yanga walimsajili Mwalimu kwa sababu za kisaikolojia, ni kwamba kumchukua mchezaji ambaye Simba ilikuwa imemtangaza kunaweza kutafsiriwa kama ushindi wa kimkakati dhidi ya mpinzani wako mkubwa. Tunaona bwana, kila sekta ina namna yake ya kudili na mambo, namna ya kudili na mpinzani wako. Na Simba imechukua hatua ya kusajili Ismail Mohamed Mgunda kutoka Mashujaa FC, na taarifa zikimtaja kama sehemu ya kuimarisha safu ya ushambuliaji baada ya sakata la Mwalimu. Sasa kwa kuwa msimu umeshaanza na mechi zinaendelea kuchezwa, baadhi ya mashabiki wanasema acha tuangalie Ismail Mohamed kama atakuwa bora zaidi kuliko Mwalimu au anaweza kuwa na kiwango sawa, au tutajua sasa ni nani alikuwa anafiti kuwa hapo. Kwa hiyo hapo sasa ndio tunakuwa na dabi ndani ya dabi. Mwalimu versus Mgunda, nani atakuwa na impact kubwa kwa msimu huu hapa? Kwa sababu tukiona hawa wote Simba ilikuwa inawataka lakini ikafanikiwa kumchukua mmoja. Na kama tugeukie sasa katika bingwa anatengenezwaje?
Bingwa anatengenezwaje mpaka pale tunapokuja kusema kwamba Yanga bingwa au Simba bingwa anatengenezwaje? Hapa tuangalie sasa namna ubingwa unatokana na nini? Je, ubingwa unatokana na usajili, unatokana na kocha, ubora wa kikosi, unatokana na benchi la ufundi, uwezo wa kushinda mechi ngumu, consistency au uwezo wa kushinda hata siku ambayo hujacheza vizuri. Ubingwa unatokana na nini? Jibu langu mimi nikiulizwa mimi kama mimi nitasema ubingwa unatokana na consistency. Kwa sababu unaweza kuanza kwa ushindi mkubwa, lakini ligi ina safari ndefu. Ligi ina safari ndefu. Kuna mechi za nyumbani, kuna mechi za ugenini, kuna majeraha, wachezaji ambao watapata majeraha. Tukiangalia kama msimu uliopita Pacome alipata majeraha tena dakika za mwisho kabisa, na tunaona msimu huu hapa klabu yake ilisema kwamba hatacheza. Kuna kadi, mchezaji amemchezea mwenzake madhambi akapewa kadi. Kuna CAF, kuna ratiba ngumu, kuna presha ya mashabiki, kuna dabi, kuna uchovu, kuna mabadiliko ya kikosi. Yani vitu ni vingi, ndio maana nasema kwamba tunaposema ubingwa unatokana na nini, mimi ningesema ni consistency, kwa sababu kuna vitu hivyo ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo mechi moja inaweza kutoa signal, lakini haiwezi kutoa hukumu ya ubingwa. Yani mechi ikichezwa kulingana na ukubwa wa zile timu ambazo zinacheza pamoja, timu kubwa na mpinzani wake, inakuwa inaonesha signal kwamba hapa kuna uelekeo, lakini hapa ya mambo kama hayo. Lakini swali la mwisho la kujiuliza ni kwamba kama ungepewa kuchagua bingwa wa NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2026 2027, utamchagua nani? Ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ni Singida au bado ni mapema? Na swali la hapo YouTube leo bwana linasema kwamba mechi moja inatosha kutambua bingwa. Piga kura yako hapo, lakini usipige kura kwa sababu wewe ni Simba au ni Yanga. Taja sababu ya kisoka ambayo inafanya umchague huyo bingwa. Ni kwamba unasema ndio huyo anaweza kuibuka bingwa. Sababu ni ipi? Sababu ya kisoka. Kwa hiyo jana Simba imeanza ligi kwa ushindi wa bao 2-0, kwa maana kwamba imeanza vizuri dhidi ya Kagera. Yanga nayo imeanza kwa ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Namungo. Wote wana pointi 3. Wote wana pointi 3. Kwa hiyo ni wameanza vizuri, mimi ni wapongeze. Lakini kwa kukamilisha hiki kipengele cha mjadala wa siku ni kwamba mechi moja haiwezi kutoa ubingwa, lakini inaweza kutupa dalili za bingwa, ikatuonesha kwamba huyu akiendelea hivi basi anaweza kuwa bingwa. Na dalili za ubingwa umeziona kwa klabu gani? Watu wanasema bado mapema bwana, subiri tuone, subiri mechi zichezwe chezwe. Hiyo ni katika kile kipengele cha mjadala wa siku ambapo mjadala unasema mechi moja inatosha kutabiri ubingwa. Tunasema ubingwa bwana unaangaliwa na vitu vingi, sio tu kwa mechi moja. Kwa hiyo mechi moja bado haitoshi kutabiri ubingwa, ila inaweza kuonesha viashiria vya nani ambaye anaweza kuwa bingwa. Dakika ni 18 baada ya kugonga saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tugeukie sasa katika kile kipengele cha fahamu mchezaji, ambapo leo tutamzungumzia mchezaji huyu ambaye amekuwa jina lake limekuwa likivuma sana. Yaani ukiangalia kama mechi ya jana, ukipita kwenye posti, ukipita huko mitandaoni, yani jina la Ibrahim Doumbia ni lazima ulione. Yani ukisoma komenti mbili ya tatu basi unakutana na hili jina. Ibrahim Doumbia ni mchezaji mmoja wa wachezaji ambao wameingia katika klabu ya Simba akiwa na matarajio makubwa. Na ndio maana lawama kutoka kwa mashabiki zimekuwa kali anapokuwa hafikii kiwango walichotarajia. Wanakuambia bwana, wakati mwingine ukitaka kuishi kwa amani punguza matarajio. Ukiweka matarajio makubwa sana alafu yasipotokea, yasipotimia, kuna namna fulani unakuwa disappointed, na usipokuwa makini unaweza ukakata tamaa kabisa ya hicho kitu, ukasema sifanyi tena, alafu bado hasara ikawa ni kwako. Kumbe ungeendelea kufanya tu taratibu, mambo yangekuwa mazuri hapo baadaye. Lakini jambo muhimu ni si sahihi kusema tayari Doumbia ni flop au sio mchezaji mzuri kwa sababu tu ya hizi mechi chache ambazo zimechezwa. Kocha Steve Barker mwenyewe ameomba mashabiki wawe na subira naye. Amesema yeye ni mchezaji mzuri, endeleeni kumpa muda, atawaonesha kile kiwango cha uchezaji wake. Lakini pia namna ambavyo mashabiki wanakuwa wanamzungumzia huko kwenye mitandao kwamba mara aondoke afanye hivi, ile na yenyewe inakuwa inamvunja moyo, kwa namna fulani inakuwa inamwathiri kisaikolojia. Yaani kwamba akiingia uwanjani anakuwa na pressure kubwa kiasi kwamba pressure inaweza kuwa kubwa kuliko hata ile nguvu ambayo anatakiwa aitumie katika kuleta mabadiliko pale uwanjani. Kwa hiyo maneno wakati mwingine yanavuruga sana jamani. Nyie mtieni moyo, ndio kashasajiliwa, ndio mchezaji wenu wana Simba. Atakuwa tu mchezaji mzuri. Nyie mbadilikeni, nyie anzeni kumtia moyo muone ile pressure ipungue, alafu acheze tu kawaida. Kwa hiyo Doumbia ni mshambuliaji wa Mali mwenye umri wa miaka 22 aliyesajiliwa na Simba kutoka AS Korofina kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027, na alisaini mkataba wa mwaka mmoja wenye option ya kuongezewa kwa misimu miwili zaidi. Na kilichofanya Simba imfuate sio jina lake tu, bali ni takwimu zake za msimu uliopita. Takwimu zinaonyesha kwamba bwana katika ligi wani ya Mali kwa msimu wa mwaka 2025 2026 Doumbia anaonekana akiwa na mabao 17 katika mechi 24 za ligi. Na hichi ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwavutia klabu ya Simba kuweza kumsajili huyu mchezaji. Ana asisti 5, alimaliza akiwa mfungaji bora wa ligi. Pia alitoa tuzo ya Young Player of the Season na katika mashindano yote alifunga mabao 21. Kwa hiyo tukiangalia hizi takwimu za msimu wake uliopita ni takwimu nzuri. Ni takwimu nzuri. Pengine kinachomkwamisha kwa sasa ni hiyo pressure ya mashabiki. Namna ambavyo mnamzungumzia, yani mnamvunja moyo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Simba haikumsajili Doumbia kwa bahati. Ilimsajili kwa sababu alikuwa amekuwa mashine ya mabao Mali. Pale Mali alifanya vizuri. Japokuwa tunaweza tukasema soka la Tanzania na Mali ni tofauti, ila naamini kuna vitu vingi vinakuwa vinaendana kwa sababu still tuko bara moja, sisi wote ni wa Afrika. Kwa hiyo mpeni muda, vile vitu vichache akivifanyia kazi naamini atakuwa mchezaji mzuri. Kwa sasa tuangalie kwa nini mashabiki wanalalamika. Kwa nini mashabiki wanalalamika? Hapa ndipo mjadala unapovutia zaidi. Matarajio yalikuwa makubwa sana. Mashabiki wanalalamika kwa sababu matarajio yalikuwa makubwa sana. Yaani wao walikuwa wanategemea Doumbia akiingia uwanjani tu, yaani akigusa tu mpira basi liwe goli. Yaani kila anapogusa mpira liwe goli. Punguza matarajio jamani, utaishi kwa amani. Punguza matarajio kwa watu. Watu wanabadilika, watu wanabadilisha mawazo. Licha ya hivyo watu wanakufa. Umeweka matarajio kwa mtu, umeweka matumaini pale 100 kwa 100, alafu Mungu anavuna kilicho chake. Kwa hiyo tupunguze matarajio kwa watu ili tuweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo matarajio yalikuwa makubwa sana. Ukiambiwa mshambuliaji amefunga mabao 17 kwenye mechi 24 za ligi, akili ya shabiki inakwenda moja kwa moja, huyu ndiye striker tuliyekuwa tunamtafuta. Maneno ya mashabiki haya, wanasema huyu ndiye. Manake hapa kama alifunga mabao 17 kwenye mechi 24, uko vizuri. Kwa hiyo anapoingia Simba halafu anacheza mechi kadhaa bila kufunga, mashabiki wanaanza kujiuliza, hivi huyu ndio yule aliyefunga mabao 17 Mali kweli, au tumepigwa au tumeuziwa mbuzi kwenye gunia? Kwa hiyo hiyo ndio pressure ya kwanza inaanzia hapo. Lakini tukiangalia mwanzo wake haukuwa na mabao katika mechi zake mbili za kwanza za CECAFA Kagame Cup. Doumbia hakufunga. Gazeti la Mwanaspoti liliripoti kwamba licha ya kutofunga katika mechi hizo mbili, yeye alisema hana pressure na anaamini ni swala la muda kabla hajaonesha uwezo wake. Acha tumwamini yeye, anasema kwamba ni swala la muda kabla hajaonesha uwezo wake. Kwa hiyo inawezekana basi akija kutuonesha uwezo wake anaonesha kitu kikubwa ambacho sisi pengine hatukukitarajia.
Tatizo kwamba mshambuliaji hupimwa kwanza kwa mabao. Wengi wanakuwa wanaangalia basi huyu mchezaji kama anafunga mabao basi huyu ni mchezaji mzuri. Lakini kuna mambo ya kuangalia. Kukimbia, anaweza kukimbia, anaweza kupambana, anaweza kushuka kusaidia. Je, anaweza kufunga pasi au anaweza kufanya pressing? Hivi vyote ni vitu vya kuangalia pale unapo mhitaji mshambuliaji bora. Lakini kama wewe ni namba 9 na hujafunga, shabiki atauliza bao liko wapi? Hiyo ndio dunia ya striker. Tukiangalia tatizo la kulinganisha Mali na Tanzania, ni jambo ambalo mashabiki wanapaswa kulielewa. Doumbia alikuwa mfungaji bora Mali, lakini kutoka Mali kuja Tanzania ni mabadiliko makubwa. Aina tofauti ya defenders, psychality tofauti, physicality tofauti, na watu pia anaokutana nao, wachezaji anaokutana nao ni tofauti. Anakutana na mfumo mpya wa kocha. Mfumo wa kocha huyo ni tofauti na mfumo ambao pengine alikuwa anautumia wakati akiwa huko na kocha mwingine. Anakutana na wachezaji wapya, anakutana na pressure kubwa, anakutana na mashabiki wengi zaidi, anakutana na watu wakiwa na matarajio makubwa kuhusu yeye, kuna ushindani wa CAF na anakutana na mazingira mapya kabisa. Hili ni tatizo la kulinganisha Mali na Tanzania na kusema kwamba bwana, kuna mmoja anapenda kusema kwamba mchezaji hatakiwi kupewa muda, yeye tunampa boli inabidi alete mabadiliko. Eti anakuambia mchezaji ni kama mtoto, hafundishwi kupeleka chakula mdomoni. Haya, kwa hiyo goli 17 Mali hazimaanishi moja kwa moja kwamba atafunga mabao 17 Tanzania. Lakini Simba ina haki ya kutarajia performance kwa sababu ndio ilimsajili. Simba wanahitaji kuona mambo mazuri kutoka kwake. Tukiangalia mfumo wa Simba unaweza kuwa sehemu ya story hapo, hapo ndipo tunapoingia. Je, Simba inamtengeneza Doumbia chances za kutosha? Simba inamtengenezea chances za kutosha au tu mnakuwa mnamlaumu, mnamhukumu? Kama lini ile amecheza, hajagusa hata mpira, hajagusa kabisa, lakini watu wapo wanalalamika. Kwa hiyo striker anaweza kuwa na uwezo mzuri sana, lakini kama midfield haingizi mpira kwenye boksi, winga hawapatanishi mipira, fullback hawapati nafasi za cross na timu inacheza mbali na striker. Mshambuliaji anaweza kuonekana mbaya wakati tatizo ni service. Ndio maana ningependa kuona takwimu kama touches za ndani ya boksi, ukijumlisha na shots, ukajumlisha shot on target, ukajumlisha nafasi, ukapata chances za kutengeneza. Hizo ndizo zitasaidia kujua kama tatizo ni Doumbia mwenyewe au ni mfumo wa Simba ndio unaomharibu. Lakini pia Doumbia ana wajibu, tusimtetee kupita kiasi. Mchezaji aliyesajiliwa kama striker lazima atengeneze nafasi zake. Kama anapata chances 2 au 3 na anazikosa kila wiki, hapo lazima zinaanza kuwa halali. Na hapo ndipo mashabiki wanapaswa kutofautisha mambo mawili. Hajapata nafasi au amepewa nafasi lakini amezikosea. Yes, hizi ni story mbili tofauti. Kusema hajapata nafasi, Doumbia hajapata nafasi katika klabu fulani, au amepewa nafasi lakini ameichezea. Hizi ni story mbili tofauti. Na kuna pressure ya wachezaji wengine. Doumbia anaingia kwenye Simba ambayo ina ushindani mkubwa kwenye safu ya mbele. Hivyo kila dakika anayopewa inakuwa ngumu. Mchezaji mpya akifunga mapema anapata confidence. Akikaa mechi nyingi bila kufunga, pressure inaongezeka, alafu mashabiki wanaanza kusema kwa nini asicheze mwingine? Lakini kuna dalili nzuri, mimi naziona dalili nzuri. Usisahau kwamba Doumbia alikuwa na mabao 21 katika mashindano yote msimu uliopita. Lakini hiyo takwimu ya mchezaji wa kawaida, na hiyo sio takwimu ya mchezaji wa kawaida. Na taarifa ya mchezo wake wa kwanza CECAFA alisema alipata nafasi kadhaa lakini hakuzitumia kuwa mbao. Hii inaweza kutafsiriwa kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza in a negative way ni kwamba striker mzuri anatakiwa kutumia hizo nafasi. Njia ya pili ambayo ni positive way, angalau anaingia kwenye nafasi za kufunga. Kinachosemekana ni finishing na confidence. Kama mimi ningechagua tusubiri sample kubwa zaidi kabla ya kumhukumu. Tumpe hata mechi 2-3 acheze tena tuone. Tukiangalia sasa swali kubwa, je, Doumbia ni flop?
Bado jibu ni hapana. Hapa ndio jibu ambalo ningesisitiza sana. Mchezaji ambaye ametoka kufunga mabao 21 kwa msimu mzima, amehamia nchi mpya ambapo yuko mwanzoni mwa safari yake, hawezi kuitwa flop kwa sababu hajafunga katika mechi chache. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Haya, anaanza kuwa kwenye danger zone kama anaendelea kupata chances nyingi lakini afungi. Movement yake haileti threat, anapoteza mipira mingi, haelewani na midfield, hawezi kuendelea na tempo ya ligi, na baada ya mechi nyingi bado hakuna improvement. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba Doumbia yuko hatarini. Je, Doumbia kweli anaweza kuhamisha mchezo wake, kiwango chake cha Mali kwenda Simba? Eti hiyo anaweza? Na Simba ilimsajili Ibrahim Doumbia akiwa mfungaji bora wa ligi ya Mali akiwa na mabao 17 kwenye mechi 24 za ligi na mabao 21 katika mashindano yote. Lakini baada ya kuanza maisha Msimbazi bila kuonesha makali yake na kufunga, mashabiki wameanza kulalamika. Swali ni moja, tatizo ni Doumbia au ni mfumo wa Simba? Unajua mnaweza mkamlaumu Doumbia, kumbe unakuta tatizo ni jingine kabisa, na hiyo inaumiza sana. Tukigeukia sasa hapa tukikamilisha hichi kipengele cha fahamu mchezaji. Kwa hiyo kwa mtazamo wa soka, Doumbia anapaswa kupewa muda, lakini sio kinga dhidi ya lawama. Ana CV nzuri, ni mfungaji bora wa Mali, mabao 17 ya ligi, asisti 5 na mabao 21 ya mashindano yote. Lakini sasa amefika Simba na hapa ndipo kipimo halisi kinaanza. Na mashabiki hawataki kusikia tena alifunga mabao mengi la Mali. Wanataka kusema au kuona amefunga Simba, ameifungia Simba magoli mawili, ameifungia magoli matatu. Hicho ndicho mashabiki wanataka kukiona, na hiyo ndio pressure ya kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo headline nzuri kabisa kuhusiana na Ibrahim Bwana. Mashabiki wa Simba msikose subira, endeleeni kuvumilia hivyo hivyo. Hii ni katika kile kipengele cha fahamu mchezaji.